Bwana, leo nimetokea kipande kimoja, nipo hapa mtaani. Nakutana hapa na bwana mmoja Shem Twalibu, sijui Shem Twalibu. Mimi naitwa Mr. Sem, mwenzangu naitwa nani?
Ndio Salimu.
Ah, Salim mwenyeji kipande kipi?
Kipande hiki hapa.
Ah, kipande cha Umwelani.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nauliza swali moja kwenye masuala ya biology.
Ah, uliza.
Tulivyokuwa form 1 walikuwa wanasema kuna bios and logos, sio?
Mm. Ndio hivyo hivyo.
Ehe, sasa bios and logos pale kuna kitu kimoja walikuwa wanapenda kuchanganya, unakuta wanaweka na afrobeat. Ni kwa nini walimu walikuwa wanapenda sana kufundisha na afrobeat wakati wa bios and logos?
Sasa mimi siwezi nikaelewa. Kwa kuwa mwalimu unaweza kwa kuwa unaweza upo darasani ila usimuelewe mwalimu.
Niangalie face face face, angalia kamera.
Yaani ukawa unaenda kama unawasindikiza wenzio, kitu kama hicho.
Sasa wewe kwa nini unawasindikiza wenzio wakati wote mpo darasa moja na mmetoka wote shule ya msingi hamjui A wala Z, alafu we afrobeat wakati wa bios and logos unashindwa kuelewa kwa nini?
Shida sio kutoka wote shule ya msingi kuja sekondari, shida lugha. Shule ya msingi wanafundisha Kiswahili, sekondari wanafundisha Kiingereza. Kwa hapo vitu vinakuwa viko tofauti tofauti.
Sasa ni kwa nini kwa mfano wewe sasa, sio?
Mm.
Kwa nini walimu wa biology wanapenda sana kufundisha afrobeat darasani?
Wanafundisha hivyo, kuna watu wao wanawaelewa, alafu kuna wengine hawataelewa, ila kwa mfano mimi yani nikapata wewe uloelewa, utanielekeza vizuri, yani kwa uelevu wako utanielewesha mpaka nitakuja nitaelewa. Maana wanafundisha hivyo, wana maslahi yao wenyewe binafsi
Kwa hiyo unahisi walimu kama walimu wanapokuwa wanafundisha afrobeat darasani wanakuwa wanapata maslahi wao kama wao
wanapata
kama yapi?
Pale endapo mwanafunzi akakuelewa wewe mwenyewe unakuwa na furaha, yani mwalimu mtoto amekuelewa na kwenye masomo yako, hata ukitoa test hivi, kuna baadhi watafaulu, kuna baadhi watafeli.
Kivumbi leo.
Kwa hiyo unaamini wewe kama wewe sasa, sio? Wewe unapokuwa darasani mwalimu anapokuwa anafundisha afrobeat, wewe unaelewa nini pale darasani? Au wewe nini unachokielewa au ni nini afrobeat?
Ndio hivyo ninakaa namsikiliza, ila kuna vitu vingine naweza ukakaa ukamsikiliza, ila mawazo akawa nyumbani, mwalimu simuelewe hivyo.
Aha.